Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu. Asante.
Habari, karibu katika video hii ambapo tutaenda kujifunza jinsi ya kupanga siku yako. Kama unapenda kuwa mtu mwenye maendeleo katika maisha yako, basi ni muhimu ukajifunza jinsi ya kupangilia siku yako na kutumia muda wako vizuri. Hatua ya kwanza, andika vitu vyote ambavyo utapenda kuvifanya siku inayofuata. Mfano kama vitu ambavyo nimeviandika, kuna kufua, kufanya mazoezi, kuangalia movie. Cha msingi hapa ni uandike vitu vyote ambavyo utapenda kuvifanya siku inayofuata. Kwa idadi yoyote ile, unatakiwa uandike vitu ambavyo utahitaji kuvifanya siku inayofuata. Hatua ya pili, weka vipaumbele. Yaani katika hatua hii utaweka vitu vya msingi na vya umuhimu katika maisha yako viwe ni vya kwanza kuvifanya. Hivi vitu ni vitu ambavyo vina matokeo makubwa katika maisha yako. Ndivyo vitu ambavyo utapaswa kuviweka vya kwanza. Mfano, hauwezi kuacha kwenda katika mizunguko yako ukaangalia movie. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwenda katika mizunguko yako, movie na mambo mengine kama kufua vinafuata baadaye. Hii itakusaidia kukupa matokeo makubwa na matokeo chanya. Kama utapata shida juu ya kuchagua kitu gani cha kuweka kipaumbele cha kwanza kukiweka, swali la kujiuliza ni kwamba, kwa mfano leo wewe unahitajika kusafiri, je, ni kitu gani utakifanya katika hiyo listi? Kama itatokea leo utahitajika kusafiri, ni kitu gani ambacho utakifanya? Swali hili litakusaidia kukupa jibu ni kitu gani cha umuhimu ambacho utakiwa ukifanye. Kisha ukishakipata hiko kitu utajiuliza tena, je, kama leo nasafiri naenda mikoani, je, ni kitu gani ninaweza nikakifanya cha umuhimu? Utaenda hivyo mpaka listi itakapokamilika. Hatua ya tatu, utekelezaji. Hii ni hatua ngumu kwa sababu ndiyo hatua ambayo watu wengi hukwama. Vitu ulivyovilisti na kuviwekea vipaumbele vinahitajika au unapaswa kuanza kuvifanya. Na ndio maana nasema hatua hii ina changamoto kubwa sana, sababu watu wengi huishia hatua ya pili, lakini hii hatua ya tatu inakuwa na changamoto nyingi sana. Hii ni hatua naifananisha kama mlango baina ya mtu unayetaka kuwa na mtu uliye sasa. Cha msingi ni kufungua huo mlango na kuishi unavyotaka, kuwa mtu ambaye unaitamani kuwa. Kama ni mwanamichezo, anza kuishi kama mwanamichezo, kuwa mwanamichezo. Kama ni mfanyabiashara, kuwa mwanabiashara. Hii ni hatua ambayo inakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni hatua ambayo ina changamoto nyingi. Sasa kitu cha msingi hapa ili uishinde hatua hii ni pindi utakapoamka, baada, kama we ni mtu wa imani, baada ya sala zako, kitu cha kwanza kufanya ni kuyaendea maandiko yako. Yaani namaanisha ukiamka, acha kupoteza muda katika mitandao ya kijamii, kupiga stori zisizokuwa na msingi, usipoteze muda wako. Ukiamka, ifuate listi yako, naanza kuangalia, naanza kufanya. Kama umependezwa na hii video, pia ni msaada kwako, imekusaidia, basi usisahau kubonyeza like na kucomment, ukatoa maoni yako. Tutayasoma, tutayafuatilia na tutakujibu. Pia usisahau kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki zako, ili wote tunufaike, tufaidike. Pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na hizi video zetu tunapozitoa. Asanteni sana.